Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bila kupoteza muda, niwashukuru kwa upendo wenu kuendelea kunifuatilia na kuendelea kusubscribe na kuendelea kulike na kuendelea kucomment. Mungu awabariki sana. Endelea kushare, endelea kucomment ili habari njema ya Yesu Kristo iwafikie watu wengi waweze kusaidika. Leo ninakuja na ujumbe unasema mitazamo inaweza sababisha furaha kwenye maisha yako. Mitazamo inaweza sababisha kwenye furaha kwenye maisha yako, lakini mitazamo hiyo hiyo inaweza ikasababisha kutokuwa na furaha kwenye maisha yako. Watu wengi wanafikiri kwamba wanakosa furaha kwa sababu ya hali ya maisha ambayo wako nayo. Wanakosa furaha kwa sababu ya uchumi wako nayo. Wanakosa furaha kwa sababu ya mavazi. Hapana, hapana. Lakini kama sisemi kama hiyo ni sio kitu kibaya, na sisemi kwamba watu waishi hayo maisha au watu wanapendezwa na haya maisha. Obviously hakuna mtu ambaye anapendezwa kuishi maisha mabaya. Huyo mtu hayupo. Kila mtu anatamani kuwa na maisha mazuri, anatamani kubarikiwa, anatamani kuinuliwa. Lakini basi kikawaida kila mtu anaweza akasema mimi nakosa furaha kwa sababu sina chakula, nakosa furaha kwa sababu sina hii, nakosa haya. Mungu anaweza kukupatia hali nzuri ya uchumi, hali nzuri ya baraka na kubarikiwa. Na hiyo hali nzuri ya uchumi au ya baraka, ukitaka wewe, ukiamua iwe sehemu ya maisha yako, unaweza kuamua. Lakini kaa ukijua kwamba hiyo hali nzuri ya maisha yako haitakupa furaha kama vile ambavyo unawaza kwamba nikipata pesa, nikipata kitu fulani ndio kinaweza kunipa furaha. Hapana, unaweza ukapata kila kitu, Mungu akakubariki kila kitu, lakini kisikupe nini? Kisikupe furaha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu vitu tunavyovitafuta sio vitu vya kiroho, ni vitu vya kimwili. Mwili hata siku moja hujawahi kumpa mtu furaha. Mambo ya mwilini hajawahi kumpa furaha, kwa sababu mambo ya mwilini yana vitu hivi, yana vitu viwili: kuna kupata na kukosa, kuna kufanikiwa na kutofanikiwa. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba hata kama pesa zako au maisha yako mazuri yatakupa furaha, lakini hayatakupa furaha ya kudumu, kwa sababu unaweza pata na kesho unaweza kosa, unaweza kubarikiwa na kesho vikaenda. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba maisha tunayoishi yana pande mbili. Lakini unaweza kujiuliza, furaha inapatikanaje? Nawezaje kupata furaha? Furaha inapatikana pale ambapo utaamua kuwa na mitazamo yako. Furaha inapatikana pale ambapo utaamua kuchukua mitazamo yako mibaya na kuifanya kuwa mitazamo mizuri. Furaha inapatikana tu pale ambapo utaamua kuchukua mitazamo yako mibaya na kuifanya kuwa mitazamo mizuri. Hiyo inaweza kukuletea furaha sana kwenye maisha yako. Lakini usiruhusu mtu akunyang'anye, ruhusu mtu akunyang'anye kila kitu kwenye maisha yako. Akunyang'anye chakula, akunyime chakula, akunyime mavazi, akunyime chochote. Lakini hakikisha mtu asikunyang'anye mitazamo yako ya kuwa na maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ruhusu mtu afanye kila kitu kwenye maisha yako. Ruhusu mtu akufanyie, akutendee chochote kibaya, lakini usiruhusu mtu akunyang'anye mitazamo yako ya kuwa na maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Na maamuzi mazuri ni ipi? Maamuzi mazuri ni yale kwamba unakuwa na mitazamo mizuri hata pale unapopitia kwenye changamoto. Haya ni maamuzi mazuri kwenye maisha yako. Maamuzi mazuri ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kukupa furaha, hata kama kuna mtu amekutendea vibaya, lakini maamuzi yako wewe ukiamua kusema jambo hili sitalitazama katika ubaya, nitalitazama katika uzuri, litakupa amani. Lakini kama hautalitazama lile jambo ambalo mtu amekutendea vibaya katika uzuri, basi litakutesa maisha yako yote, litakusumbua na kukosa furaha. Kwa hiyo usikose furaha kwa sababu ya mitazamo yako ambayo kila siku kwenye maisha yako unasema mimi naonewa, mimi nafanywa hivi, mimi nafanywa hivi, kila siku unajaza uchungu moyoni mwako. Kwa hiyo ifikie hatua uamue kusema kwamba mimi sasa, kuanzia sasa ninabeba mitazamo mizuri tu, hata kama kuna mtu amenikosea, hata kama nashinda, nimekosa leo, hata kama leo sina, lakini ninaamini kwamba leo nimekosa, lakini kesho nitapata. Usiakatie tamaa maisha yako wewe mwenyewe. Hivyo unapopitia hali yoyote mbaya au jambo lolote baya, Aidha la kiuchumi, la kimaisha, la kitu chochote. Watu wamekukataa, watu wamekuacha, watu wanakusema vibaya. Chukulia kwenye mitazamo mizuri, usichukulie kwenye mitazamo mibaya, ili uweze kuwa na amani. Mtume Paulo, ukisoma Wafilipi 4 sura ya 12, Mtume Paulo anasema najua kudhiriwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimejifunza kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Lakini ukienda mstari wa 13 anasema ninayaweza mambo yote katika Mungu anitiaye nguvu. Si kwamba huna nguvu, nguvu unazo ya kuhandle haya mambo unayoona na kusumbua kwenye maisha yako, ya kupata furaha ya kwako wewe binafsi. Ni lazima utafute furaha yako binafsi kwenye maisha yako. Ni lazima upambane kujua kuitengeneza furaha yako wewe. Mwanadamu hana uwezo wa kukupa furaha 100%. Mwanadamu hana uwezo wa kupambania kukupa wewe furaha. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu unakaa unamtegemea mwanadamu akupe furaha. Mwanadamu huyo huyo na yeye anapambana kupata furaha. Unaweza ukapata furaha kweli? Unaweza kuwa na mtu, let's say unaweza kuwa na mtu, huyo mtu akakwambia, ukatamani akupe furaha, lakini mtu huyo na yeye anatamani wewe umpe furaha. Kwa hiyo mnaekeana kwenye mitego au mnaekeana kwenye mizani kwamba usiponipa furaha sitakupa furaha. Kwa hiyo ni lazima ujifunze au utake kuitafuta amani yako mwenyewe katika maisha yako, na amani nzuri ambayo haina vikwazo, ambayo haina majaribu, ambayo haina mihemko ni furaha ya Yesu Kristo peke yake. Unapokuwa na Yesu Kristo, unapompokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, unapokubali kufuata kanuni na taratibu za Kikristo, amani inatawala ndani yako. Hata jambo lolote utakalopitia kwenye maisha yako, tayari Yesu Kristo ameshaweka amani yako, tayari Yesu Kristo ameshakupa furaha ndani yako. Hiyo itakusaidia kuhandle yale mambo ambayo unaona kwamba haya mambo yamekuwa makubwa kwangu, siwezi kuvumilia, naumia, nateseka. Lakini furaha ya Yesu Kristo itakusaidia wewe kukupa amani kwenye kile ambacho unaona.